Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Inawezekana mmoja ana cheo kikubwa, mwingine ni mdogo. Usimdharau aliye mdogo, ujue bila yeye kazi yako haiwezekani. Inawezekana forward anaweza kuamini yeye ndo mfungaji, lakini ajue defender ni sababu kubwa ya ninyi kutokushindwa, na winga ndo mlishaji wa mfungaji. Kadhalika mahali pa kazi tuheshimiane bila kujali nafasi zetu, tufanye kazi moja kuwahudumia Watanzania. Watanzania wakifurahi, serikali itapendwa. Serikali ikipendwa, Chama cha Mapinduzi chenye ilani kitarudi kwa wananchi kikiwa na ujasiri kuwa kazi mliotutuma tumeimaliza, tunaomba mitano tena, na Watanzania watatoa mitano tena. Jambo jingine ambalo ni muhimu sana, michezo ya makundi maalum isimamiwe ipasavyo ili nao waweze kushiriki kwenye mashindano kama hayo. Hii ni dhana ambayo imekwisha kujengeka ndani ya jamii, na kamati ya michezo ninawashauri na kuwaomba kuwa makundi maalum yapewe kipaumbele kwenye jambo hili. Tusisahau kukumbushana mambo mtambuka, masuala ya ukimwi, uhifadhi wa mazingira, pamoja na masuala ya jinsia, unyanyasaji, vitendo vibaya vya ubakaji au udhalilishaji wa kijinsia kupitia michezo hii, tukumbushane kuikemea mahali pa kazi. Dr. Samia Suluhu Hassan ana nia njema na nia ya dhati ya kukuza michezo kwenye nchi yetu. Mmeona tutakuwa wenyeji wa AFCON muda si mrefu. Kwenye historia yetu tutakuwa tumepata heshima kubwa mno kama nchi kwenye bara la Afrika. Na kwa kweli kama kuna mtu mmoja anastahili kupigiwa makofi mengi sana ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumshukuru sana sana kwa kuimarisha michezo hapa nchini. Michezo hii inasaidia kuboresha afya na ustawi wetu, kupunguza msongo wa mawazo, kuongeza uzalishaji. Hivyo nirudie tena yale niliyoyasema, wakuu wa taasisi wote kuona umuhimu wa kuendelea kutenga bajeti kwa ajili ya michezo, ikiwa ni pamoja na kuwapa watumishi ruhusa na kuwawezesha kushiriki kwenye michezo hii bila kuwa na visingizio vya aina yoyote. Na hili nataka nilirudie. Jamani, wakati nikiwa Iringa niliwaambia hivi, kama tumekubaliana kufanya jambo na tukaliweka kwenye sheria, jambo hilo haliwi hiari, jambo hilo ni lazima. Kama tunaona halitekelezeki, twende kwenye sheria tulifute, kuliko kuwa na jambo ambalo utekelezaji wake ni wa hiari sana badala ya kuwa wa kisheria. Mwaka wa jana maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa haya haya tunayoyarudia leo. Mimi binafsi ninaona aibu kwamba kuna jambo Mheshimiwa Rais amelitolea maelekezo na mwaka huu tunarudia kutoa maelekezo hayo hayo. Haiwezekani wala haikai kafaa. Katibu Mkuu Utumishi, waambie wenzako wale wanaotoa ruhusa, hili jambo kama hamlitaki lifuteni kwa mujibu wa sheria, mliondoe, wafanye shughuli nyingine. Kama kuna sababu ya kuliboresha na kwamba kuna mazingira magumu yanayolifanya lisifanyike, boresheni sheria, muweke masharti mapya kuliko likae kama lilivyo halafu utekelezaji.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.